Yo, what's popping everybody, what's clacking ladies and the gentlemen, here hapa Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Siku zote wananiita Mr. Code 133 Morning himself kabisa. So niko hapa kwa ajili ya kukupatia taarifa zote ambazo zinaendelea duniani kote. And guess what? Siku ya tarehe 9 Agosti mpaka tarehe 10, I mean tarehe 10 Agosti kwenye ardhi ambayo pia imebarikiwa na vivutio vingi vya utalii ikiwepo Ngorongoro, Serengeti na vivutio vingi vya kiutalii. Naizungumzia A Town City, Geneva of Africa imebarikiwa na moja kati ya best best best, of course ni show, of course, si ndio wanaweza nikasema hivyo. Tutakuwa na jukwaa moja la kiburudani ambao pia litafanyika hapa hapa jijini Arusha, maeneo ya Eden Garden, unaona. So wanangu wa A Town wote, Eden Garden tunapofahamu location inafahamika kabisa. And guess what, pengine hii ni moja kati ya yale ambayo of course tunayatamania siku zote, labda yataandikwa kwenye vitabu vya kihistoria kwa upande wa burudani entertainment Tanzania kwa ujumla na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Imagine B12B Twanga la Twizy anakaa jukwaa moja na mwanadada kutoka Plus 254 Kenya anaitwa Aziza. Johnny Jo pia kutoka EFM anadondoka hapa, Mami Baby kutoka CMG anadondoka, Dula Planet kutoka Crown FM na Crown TV kwa ujumla tunaita Crown Media, si ndio? So wote wanakuwepo kwenye hii hapa moja kati ya jukwaa la kiburudani kabisa. Sijamsahau mwanangu wa faida anaitwa Kennedy the Remedy atakuwepo pia kwenye hii hapa moja kati ya jukwaa la kiburudani zaidi, ambao pia mimi nadhani hii ni international kabisa, kwa sababu ni la kidunia, kwa sababu kutakuwa na raia wa kutosha. Kuhusu tamaduni za Kiafrika, tamaduni za kibongobongo na nini, vyote siku hiyo vitaonekana hapo, kwa sababu hii hapa ni Maasai Global Festival 2024 kabisa. Mimi sidhani nikiwaacha hivi hivi. Mimi naomba niwapatie kabisa vitu ambavyo pia inakuwa kama ni udambu udambu of course kwa hawa wote, of course hawa ambao pia wameshikilia swala la au pia tasnia ya entertainment Tanzania kwa ujumla. Uhodari wao sio swali la kuuliza kabisa kwetu. Of course tunawafahamu wote, tunamfahamu Bidazeni, tunamfahamu Aziza kutoka Kenya, Johnny Joe, Dula Planet, Kennedy the Remedy, Mami Baby pia tunafahamu tangu way back wapi wameendelea kuiweka tasnia ya burudani Tanzania. Unaona, wote tutawashuhudia kwa miaka au tumekuwa tukiwashuhudia kwa miaka mingi sana kwenye game ya entertainment, ambapo walikuwa wanatumia njia zao wenyewe kuishape game ya burudani Tanzania. Kila mmoja kwa nafasi yake na wakati wake alionyesha vitu ambavyo of course alitakiwa avionyeshe. Umewahi kuwaza labda ile nguvu ikiungana kwenye kipindi kimoja au ikiungana kwenye jukwaa moja, nini kitatokea? Zile swags, experience zao kwenye tasnia ya burudani, nini kinaweza kikatokea wote wakiungana kwa pamoja kwenye jukwaa lote? So hii hapa ni moja kati ya Maasai Global Festival, naweza nikaita hivyo kwa sababu ndio jina lake linaondoka hivyo kwa mwaka 2024. Hii ni sehemu ya kihistoria kabisa kwa upande wangu. So hiyo siku kuanzia Agasti 9 mpaka 10 kwenye ardhi ya Serengeti, Ngorongoro na vivutio vingine vya utalii. Hapo mwanzoni nimekutajia mzee wangu ambao pia unafuatilia story hii. So Eden Garden kitawaka kitanuka, ni siku mbili tu, 9 na 10 Agosti. Siku hiyo mimi nadhani kitanuka kwa sababu B12 atakuwepo, Aziz atakuwepo, Kennedy, Mami Bebe, Dula Planet, Johnny Joe wote watasimamia mchongo mzima. And guess what? Hiyo kitu itakuwa poa sana, si ndio? Kwa hiyo siku inabidi ujongee pale ili uweze kuenjoy mziki mzuri, vibe la kutosha, umeona. So wewe unaweza pata time ya kununua tiketi yako mapema kabisa, ukaingia pale www.masaiglobalfestival.com, umeona. Ukiingia pale kwenye posti za kina Dula Planet, kina Kennedy pale kuna maelekezo, kuna posta pia kama posta ambayo unaitazama hapa kwenye video yako, kuna posta ambayo pia inaelezea kila kitu, umeona. Yote hayo yani maudambu udambu yote ambayo yatafanyika pale, kila kitu kinaelezewa pale. Kwa hiyo endelea kuisubiri, mimi pia binafsi naisubiri, mtu wako wa faida kabisa Mr. Code 133 Morning himself. Siku hiyo nitakuwepo kuhakikisha na enjoy ile vibe la hawa wamba wa burudani kuwepo kwenye stage moja, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Siku zote wananiita Mr. Code 133 Morning himself. So endelea kubaki na sisi kwa ajili ya update za tukio hili lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I'm out.